Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa pole kwa Watanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka huu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Dr. Kikwete ameandika ujumbe wa simanzi kufuatia kifo hicho huku akisema, "Nimepata tabu kuandika kwa kifupi kuelezea simanzi na masikitiko yangu kwa msiba mkubwa uliokumba nchi yetu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Nimelazimika kuiambatanisha hapa chini. Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema peponi. Tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa naye leo na miaka mingine ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo kuyabadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko. Daima tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu na maili na makini." Hayo ndio maneno ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4.
Ni lazima tutumie busara kwa barakoa tunazozivaa. Kama alivyozungumza jana Waziri Mkuu, hatujazuia kuvaa barakoa, lakini tuwe waangalifu. Na ndiyo maana mnamuona hata Waziri Mkuu hakuwa amevaa barakoa jana. Mmemwona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa, wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo na tuwe waangalifu katika janga hili, otherwise tutaangamia wote. Ndugu zangu wa Kristo, ninawatakia siku njema, Jumapili njema. Tumeamua kumtanguliza.